Hakuna kitu kibaya duniani kama kuahirisha mambo. Na watu ni mabingwa wa kuahirisha mambo. Na kuna vitu vikubwa ambavyo kwa kuahirisha tu. Ninaomba sana Mungu akupe uradidi, akupe consistency. Hakikisha una consistency, una uradidi. Nenda, usiache, just go. Hata kama hiyo njia ina changamoto, lakini nenda. Hata kama hiyo biashara ina hasara, nenda. Nenda tu. Hata kama, yani nenda. Usiahirishe mambo hata siku moja. Never. Usiahirishe. Hata kama umekatishwa tamaa kiasi gani, nenda tena. Nenda tena. Mtumishi wa Mungu Elia alimwambia mjakazi wake alipokuwa amepiga magoti kule Karmeli anaomba ili Mungu alete mvua juu ya uso wa nchi. Akamwambia, hebu nenda kaangalie upande wa mashariki kama mvua inanyesha au kama kuna mawingu. Alipoenda yule jamaa akamwambia, hamna kitu. Hamna kitu. Najua ni maneno yanayokatisha tamaa. Nothing. Hamna kitu. Elia akamwambia, nenda tena hata mara 7. Akaenda mara ya kwanza hamna kitu. Mara ya pili hamna kitu. Mara ya tatu hamna kitu. Mara ya nne akamwambia, mbona unani? Akasema nenda tena even 7 times. Akaenda tena mara ya saba. Mara ya saba akamwambia, ninaona kawingu kidogo kama kiganja cha mkono, kwa mbali kama kiganja cha mkono. Elia akamwambia sasa, akamwambia Ahabu ajipange kwenye gari aondoke, asije akazuiliwa na mvua njiani, maana ninasikia sauti ya mvua tele na chakula cha kutosha. Fikiri mawingu yaliyokuwa kama kiganja cha mkono katika nchi iliyokuwa ina ukame wa miaka 3.5 ambako kulikuwa kuna njaa. Lakini Biblia inaniambia kwamba punde si punde, punde si punde, mvua ilinyesha juu ya uso wa nchi na watu wakaona mvua na wakavuna na wakapanda. Nilianzisha ibada ya Morning Glory nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Na mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa zaidi ya miezi 7 walikuwa wanakuja watu ambao walikuwa hawazidi 17, yani walikuwa hawafiki 20. Mwisho kikao cha baraza la wazee kikaketi, wakaniambia, mchungaji, tunaona kwamba ibada ya Morning Glory ni kitu ambacho hakiwezekani. Morning Glory yenyewe ilikuwa inaanza saa 12 inaisha saa 1. Akaniambia hii Morning Glory ni asubuhi mno, watu wanashindwa kuamka. Alafu unatumia umeme, unatumia kanisa, yani tunaona hasara. Unajua wazee wa kanisa, fikiri watu 17 wanatoa sadaka bei gani? Kwa mfano, walipie umeme, wafanye nini, wafanye nini, wafanye nini, hiyo ibada inajiendeshaje? Nikamwambia wazee wa kanisa, kama ninyi hamji kwenye ibada ya Morning Glory, nitakuja mwenyewe. Na kama hamtaki watu waje, nitakuja mwenyewe, lakini nitaendelea kuja. Tukaendelea tena miezi kadhaa, kama miezi 3, inaenda sasa karibu mwaka, hakuna ongezeko. Hata mimi nika give up. Hata mimi mwenyewe nikasema naona maono haya nilichemsha. Watu kuamka asubuhi si rahisi. Labda ningefikiria ibada nyingine, labda ya lunch hour saa 7 mchana. Nikasema lakini mbona watu hawaji kanisani? Nikataka kughairi. Sasa akaja rafiki yangu mmoja Mganda. Nikamweleza, bwana, mimi nimefika mahali nimeona ibada hii inanizingua, naachana nayo. Watu hawaji kanisani. Na hakuna kitu kibaya kama mchungaji unajito miezi 10 inaenda mwaka, watu hawafiki 20. Wai, nikaona woi changi seia. Siwezi kuhangaika na mambo ya kipumbavu. Nikataka kuachia hapo. Sasa yule jamaa akaniambia, hawa mbona ni wengi sana? Yaani akaniambia mchungaji, hawa ni wengi. Hii ibada ya Morning Glory itaufikia ulimwengu. Lakini akaniambia hawa watu ni wengi mno, ni wengi sana. Nikamwambia unawaona wengi wewe? Akaniambia ni wengi. Na walikuwa wabibi wabibi, tena walikuwa wanaongoza ni jika la kina Mama Mari, yani wabibi wabibi hapo ndio wanakuja. Mimi nataka vijana, nataka watu wenye impact. Sasa hawaji. Sasa akaniambia hao watu ni wengi, usiahirishe ibada.
Na mimi nilikuwa nimeshafikia, manake nasongwa. Unajua kughairisha mambo, kuna sauti ya ndani, alafu kuna sauti ya nje. Alafu kuna watu wanaokuzunguka wanakuambia sio. Basi nikaenda ofisini nikatubu, nikamwambia Mungu unisamehe. Nikamwambia basi ngoja nimpe Mungu tena miezi michache. Alafu nione kama watu watakuja kanisani au la. Jamani, ghafla, punde si punde, muda si muda, Biblia inasema Elia aliona wingu limefunga juu ya uso wa nchi. Na mimi niliona watu wakaanza kuongezeka, wakaanza kuongezeka. Unajua Morning Glory ya Kariakoo tulikuwa tunakutanika mpaka watu 2000 mpaka 3000 asubuhi. Asubuhi. Tukaanza kurusha ibada ya Morning Glory kwenye channel za YouTube. Lakini leo Morning Glory si tu kwamba inaanza ile ya saa 12 ya Kariakoo inaisha saa 1 asubuhi. Leo Morning Glory inaanzia saa 11:30 na wewe upo. Oh my God, oh my God. 11:30 mpaka saa 12 na watu wapo. Lakini leo Morning Glory imeenea dunia nzima, mahali mahali hapa ndani ya nchi. Lakini si hivyo, impact yake duniani ni kubwa mno. Nimeenda huko Marekani, Uingereza, Canada, nimeona hiyo impact ya Morning Glory. Najiuliza, hivi mbona nilikuwa nataka kuahirisha? Na nilikuwa nimeshafikia to the point of no return. Sasa nataka niseme tu hapa, kuna watu ambao na wewe umesongwa, umesongwa na sauti ya ndani, umesongwa na sauti ya nje. Na mpaka kuna watu wanakuambia kwa kweli basi. Nataka nikwambie, endelea mbele. Kama mimi nilitiwa moyo ikatokea, na mimi nakutia moyo asubuhi ya leo, endelea mbele kwa nguvu. Kuna mtu mmoja alikwenda kupigana vita, ni mwanamke. Mwanamke Debora ameenda kupigana vita. Alafu akafika njiani akapata mahofu yanataka kumrudisha nyuma, anataka kuahirisha ile vita. Yule mama alisema neno ambalo na mimi nalitumiaga kwenye maisha yangu yote. Akasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na mimi nataka nikuambie, endelea mbele kwa nguvu. Haleluya. Nafikiri ni Waamuzi sijui 5 ngapi sijui. Anasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Hebu rudia maneno haya pamoja nami, sema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Haijalishi ni changamoto ipi unakutana nayo, haijalishi wamekuroga kiasi gani, washakuweka hapo kama maziwa mtindi, never mind, endelea mbele kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Endelea mbele kwa nguvu. Na akaendelea mbele kwa nguvu, na akaenda akashinda ile vita. Na mimi naiona na kuona ukishinda vita yako. Endelea mbele kwa nguvu. Una madeni vikoba, viwe vikoba vya kausha damu, endelea mbele kwa nguvu. Una madeni benki, endelea mbele kwa nguvu. Una kesi mahakamani, endelea mbele kwa nguvu. Umetengenezewa kashfa, endelea mbele kwa nguvu. Hawakutaki watu, endelea mbele kwa nguvu. Umeanzisha mambo hayaendi, endelea mbele kwa nguvu. Usirudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Endelea mbele kwa nguvu.